Klabu ya Yanga imefanikiwa kutwaa kombe la NBC Premier League baada ya kufikisha pointi 71 ambazo pointi hizo hamna timu yoyote ambayo inaweza kufikisha. Imefikisha pointi hizo huku ikiwa bado na mechi tatu mkononi ambazo bado hajacheza, huku wapinzani wake wa karibu wanamsogelea ambapo ni Simba Sport Club na Azam, na bado akiwa amebakiza takriban mechi Simba nne, lakini Azam amebakisha mechi tatu, ambapo katika hizo mechi hizo hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kumfikia Yanga na hivyo kumfanya kuwa bingwa mara 30 toka ligi hii ianzishwe hapa Tanzania na kumfanya kwamba iwe ni timu ya kwanza na ya kihistoria kuweka rekodi hiyo ya kuwa imechukua kombe mara 30, huku mahasimu wao Simba wakiwa wamechukua kombe hilo mara 24, huku Azam wao wakiwa wamechukua kombe hilo mara moja tu toka walivyochukua mwaka 2013, hawajawahi kuchukua tena kombe hilo, huku klabu ya Simba na Azam wakiwa wanang'ang'ania nafasi ya pili ili waweze kushiriki klabu bingwa barani Afrika, kwa kuwa mshindi wa tatu yeye ni atashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho timu zote mbili zimeamua kukamiana ili kuweza kuepukana na hilo na kuweza kushiriki kombe la shirikisho badala ya klabu bingwa, huku Simba ikiwa ndio inaonyesha uchu wa hali ya juu na mali kuwa ndio inaitamani sana hiyo nafasi ya pili, kwa kuwa anadai kwamba kushiriki shirikisho ni kujidhulumu, hivyo wanatamani sana kushiriki klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa sasa Simba ni kama imezoea kucheza hilo kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu sasa hadi sasa imeshafika robo finali mara nne, huku ikiwa imeshika robo finali kwenye kombe la shirikisho mara moja, na kumfanya kwamba awe ni giant ambaye anaweza kushindana na majiant wengine kama Al Ahly, Mamelodi, Wydad Casablanca, lakini na vilabu vingine mbalimbali ambavyo navyo vimeweza kushiriki mara nyingi kwenye hiyo michuano tofauti na vilabu vingine kutokea hapa Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo klabu ya Yanga imeweza kutwaa ubingwa huo huku ikiwa imepoteza mechi chache mpaka sasa, imeweza kuruhusu mechi moja tu kufungwa, lakini ikiwa imeruhusu magoli machache zaidi kufunga kuliko timu yote.